Select V drama V everything. Hiyo V ya pili inabidi nitafutie mwenzake yao inaitwa nini? V drama, afu nyingine nisaidia kutafuta V beautiful. Hapana. Hebu nitafutie hiyo V ya pili kwa sababu so far nimepewa na JR Junior V drama kwa sababu mwenyewe drama zangu mimi nazifahamu mwenyewe. Anyway, nitakwambia jinsi ya kutengeneza party, birthday party ambayo ni ndogo lakini inakufanya you can party hard and stuff like that. Cha kwanza lazima ujue idadi ya watu ambao unawataka kwenye party yako, sio unasema tu sijui unataka waje watu wangapi. Hesabu washikaji ambao unajua kabisa unataka nipate nao, wengine watanisamea tu siku nyingine tukutane Christmas au Eid au something. Kwa hiyo chukua idadi then try ku offer kitu kimoja. Hii ni ujanja ambao tunafanyaga mara nyingi kwamba ukifanya party yako, sema mimi nitakupa chakula, kila mtu aje na kinywaji chake. You get it? Au unafanya hiyo party yako ni bottle party, kwamba mtu anakuja na drink na inakuwa ni kiingilio chake kwenye party yako. You get it? So yani ni inapunguza gharama kuliko uende kununua makreti ya vinywaji, sijui uanze tena kufanya masuala ya kupika barbecue, inakuwa inachukua hela nyingi. So jaribu kuofa kitu kimoja, labda utaofa nyama au unaofa vinywaji afu wanakuja na snacks zao there. Alafu kitu kingine, tafuta simple location kama let's say kwenye nyumba ya mtu ambaye unajua kabisa ana sebule kubwa ambayo mnaweza mkapati, ama ana uwanja wa nje, ama unaweza ukachagua beach ambayo let's say it's a location nzuri, mnaweza mkakata keki mkaenjoy. Tafuta location simple, sio uanze tena kukodi ukumbi. Kuna watu wengine wanafanya vitu extra. So ukumbi, like simple location. Kingine pia tengeneza playlist na andaa games ambazo mnaweza mkacheza nyewe na washikaji, unajua kama dance battle, unajua mnaweza mkafanya hivyo. Andaa playlist yako tu mwenyewe, chagua nyimbo ambazo zinapendwa then zio zina play kwenye birthday party yako. Kingine pia cha mwisho, omba msaada kwa washikaji zako. Huwezi jua huyu mshikaji anaweza kukusaidia na hiki na hiki. Kwa mfano, wewe una birthday party lakini mimi hapa let's say nyumbani kwangu kuna uwanja mzuri wa wewe kufanyia party, unaweza kachukua watu wengi. Kwa hiyo nitakwambia basi mimi nitakuoffer sehemu yangu, njoo fanyia birthday party kwangu. Au mwingine atakwambia mimi nitakusaidia kukutangazia, au mwingine atakusaidia mimi nitakuwa DJ wako. So jaribu kuongea na washikaji kuhusu hiyo issue, afu you can find out kama unatumia gharama ndogo sana and have a perfect birthday party. Twende kwenye break alafu nifungie safe. Nikirudi please guys ingia Facebook right now, mimi nasomea comments zako yani right now.
Funky Friday, Funky Friday, Funky Friday.
Funky Friday, your 5 Select.
Ni furahi.
Ambayo tulikuwa tunafanya Skype pamoja na King Show, Mr SMC kutoka Mlimani City, akapiga story pamoja na Young Dee na mafans kutoka maeneo hayo. Sasa it's going to be every single Jumanne, yani kila Jumanne ya wiki ya 5 Select, yani lazima hiyo kitu iwepo. Tunatoka mtaani tunakutanisha mafans pamoja na mastar na tuna connect live pamoja na 5 Select. Pia yani kunawezekana wewe kutoa na kuomba request ya ngoma ambayo unaikubali kinoma ambayo inabamba and you wish, na pia kutoa zile shout out kwa mtu wako special. Imagine sasa hizo King Shua yuko pale like yeah, niko na T136 pamoja na Shumi live on 5 Select nini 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 nini, afu you're right there, it feels good yani. Kwa hiyo wewe mwenyewe jaribu kufuatilia show, alafu utajua mahali King Shua atakuwepo, alafu utaweza kushow love na pamoja unaweza kuwa connected na msanii mkubwa tu ukamuuliza swali live na akalijibu hapo hapo. It's a good thing and we are so proud of what we're doing. So proud. So, niambie ngoma yako, I think uanze kuintroduce hivi officially alafu tutaizungumzia baada ya kuona video, si ndivyo?
Sawa.
Okay, introduce ngoma yako.
Ngoma yangu ndo hivyo inaitwa Utanikumbuka.
Mbona introduce kwa kinyonge hivyo? Introduce ngoma yako officially, watu wanataka kuiona sasa hivi, yani give me some good stuff.
Ndo hivyo ngoma yangu inaitwa Utanikumbuka. Naileta hapa ili Watanzania waipokee. Kizo ndo producer wangu.
Okay.
Na mimi na Kizo tunaunda kundi la Moko Nation. Na mwisho wa hii nyimbo utaisikia Alan Chris, Kizo One, Moko Nation. Yaani sisi tuna kundi linaitwa Moko Nation.
Ilo kundi unamaanisha nini?
Yaani ni crew.
Crew ya kucheza, crew ya kuimba.
Tunaimba,
Kwa zile ni producer, wewe ni mwanamuziki, yani mnatengeneza label, mnatengeneza nini?
yani kuna yupo Chopla wa Limes, kuna Clever J, yuko Lilianta, wote tunaunda kundi la Moko Nation. Lakini nje ya Moko Nation pia nimeamua kufanya mimi kama mimi. Yeah.
Ndio ambao ndio officially ndio hii hapa ya kwanza.
Yeah, hii hapa ya kwanza.
Kwa hiyo hizo ngoma zinazofuatia ulizokuwa unasema unaimba ndio utakuwa na hao wa kwenye kundi lingine au nini?
Hizo nitakuja nazo mimi kama mimi. Ila bado kuna Moko Nation nitakuja mimi na Moko Nation yangu. Yeah.
Tulikuwa tunabatoisha, bado tunabatoisha video mbili ambazo tunadhani zinafanya vizuri sana, and it's all up to you kudecide kwamba ipi ni kali kuliko mwenzake. A, Mkunda Star inaitwa Dimaga, Dimaga Doro, Dimaga Doro. Alafu B, Selementali Mbalambalele. Yes, Mbalambalele. Ile ukilitamka haraka haraka unaweza kutaja vitu vingine, kabila la watu. So unadhani ngoma ipi ni kali kuliko nyingine? Ingia Facebook sasa hivi akupigia kura kwa kuandika A au kwa kuandika B. Sema topic yetu tunasema ni mwigizaji gani unadhani anafaa wa kiume kuwa the falme and the king wa Bongo Flava na I mean Bongo Movie hapa Tanzania. Tunaenda selector right now, tukirudi au nitasoma comments zako na pia nitakuwa na mgeni mwingine pia fuwe na kuhusu sana. So kama next week on Tuesday lazima uangalie show kwa sababu kutakuwa na something amazing. Anyway, you have to watch every single day kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, kuanzia saa 11 mpaka pale saa 12. But on Tuesday tunaipigia promo zaidi kwa sababu tutakuwa tunafanya Skyping live kutoka mitaani pamoja na King Show Mr. SMC atakuwa anatisha kinoma noma. Anyway, we're back again in the building now. Unadhani ni mwigizaji gani anafaa kuwa the king, mfalme wa Bongo movie? Kwa nini nasema flavor? I'm so into music. Kwako au wewe utasalimia baadaye. Kwako
Yeah. Msanii ambaye anafaa
unadhani ni msanii gani wa kiume anafaa kuwa mfalme wa Bongo Movie? Mwigizaji.
Gabo.
Gabo Zigamba. Kwa nini?
Kwa mimi ndo amenivutia Gabo kwa sababu nahisi uko vizuri kuliko wengine kwa upande wangu.
Kwa upande wako. That's good. That's good. Gabo Zigamba ametisha. Okay, pia tuko na dada, mambo.
Poa.
Pole si niongera kwa kuchelewa, sijui nakwambiaje, lakini anyway, I'm glad you made it. Watu wangependa kujua tuko na nani na anafanya issue gani kwa kifupi.
Thank you. I'm Susan Maron. Mi ni video vixen, video queen, you can say. Nimefanya ngoma ya OMG, Wongo Nombea, and Go Down, Numi Mers, and Quick Rocka.
Na okay, na something else pia wewe ni makeup artist.
Yep. That's it. I'm also more.
Okay, una vitu vingi ambavyo unavifanya. Sasa kipi kinakuwa ni major?
The major thing right now, I can say makeup artist.
Okay, kwa hiyo wewe ni makeup artist.
Yeah. Yeah.
Ugumu wa makeup artist unakuwa ni upi?
Actually, for sisi ambao unajua makeup right now, everybody's doing makeup, a lot of people. Sasa kama mtu kama mimi ambaye ndo actually ninaanza, you see. So lazima kwanza niwe na jina, then a lot of people lazima, yani I have to go for them. Kama mtu anataka nimfanyie makeup, kwa sababu sina ofisi permanently, so I just have to go kwake au sehemu au aje nyumbani kama iko karibu na kwetu. It's hard because I'm starting, but hopefully it's gonna be great.
Makeup artist wengi wanapitia changamoto ambao mimi mwenyewe na deal na ma makeup artist.
Yeah.
Kitu kibaya ambacho sometimes tunashindwa ku approach ma makeup artist na kufanya nao kazi kwa sababu product wanazotumia ni fake ambazo watu wengine zinawa react vibaya, alafu you guys hata siwezi hata kuwashtaki, you get it?
Ni fake. Yeah. True.
Yani huwezi kumpeleka hata mtu mahakamani ya kulipa, sura yako tayari imeshaharibika. So how do you deal with that? Una deal vipi na product ambazo ni fake yani?
Actually, mimi makeup zangu zote hazitoki hapa Tanzania. I have her cousin yuko China. So ananitumiaga. My products are all OG zote. And hata mtu ninayempaka, unajua kuna makeup nyingine ukipaka foundation fake, ukipaka kama una pimples, ukikaa kwenye light au ukikaa after some time kama una ngozi ya mafuta, those things zina pop out so bad, unajua? Yeah, so my foundation and everything I'm using ni original. No effects for sure. Kwa sababu natumia pia mimi mwenyewe hizo makeup. Yeah.
Kitu kingine nimeambiwa unaweza kuimitate sauti ya Wema Sepetu.
Yeah, I can.
Show us something. Hebu ongea kama Wema Sepetu.
Okay. Kwani mi nataka kugombana na wewe? Kila mtu anasema kwamba Wema Sepetu 1, Wema Sepetu 2, ila me I'm so different. No wonder. Yeah.
Okay, kuna voice note ambayo ilitambaa sana ya Wema Sepetu kuongea na mtu fulani, you get it?
Yeah, I got it.
So na pia akasema kwamba inawezekana sio yeye na vitu kama hivyo. Okay, so swali la muhimu na la mbolea ni kwamba inawezekana ni wewe ama unahusika kwenye ile voice note.
No lie, sihusiki kwenye hiyo voice note. I'm just a big fan of Wema. Napenda tu kuongea kama Wema Sepetu. Ila mimi sijatuma ile voice note. A lot of people can talk like Wema. Not just me. A lot.
Mbali na Wema Sepetu unaweza kuongea kama nani?
Just her.
Just yeye tu.
Yeah, just Wema.
Na uligundua unaweza kuongea kama yeye lini?
A long time ago, nilikuwa naongea, my sis, the one I came with, my cousin sis, akaniambia, "Hey, you sound just like Wema." I was like, serious? Yeah.
So nikawa naongea hivyo watu, nikikutana na watu wengi, I talk like that. Wow, you just talk like Wema. Basi then that's it.
Yeah, ukiwa mbele za watu unajidegesha kama Wema. I cannot.
Kwani mi napenda kuringa wewe nikiwa mbele za watu. I brag with my voice.
Tuma comment yako ukiniambia kama ameipatia sauti au bado hajaifikia. So, swali la mwisho, unadhani ni msanii gani wa kiume ambao anaigiza unadhani anafaa kuwa mfalme wa Bongo Movie hapa Tanzania?
Alright? Okay, actually I'm so not into bongo movie, ila nitasema ni Gabo.
Gabo.
Yep.
Sababu zako ni zipi?
Since back in the days alikuwa ni late Kanumba. That guy was the best, no lie. Ila sasa things changed after alivyokufa bongo movies wengine I don't know if they're serious or not. I can say they're not serious kiukweli. Ila Gabo anatry kufanya kitu kinaonekana so real, yani unajua. He's trying his best. He's doing it good. My vote inaenda kwake kiukweli.
That's good. Okay, kwa kumalizia unaambia nini mafans? Ngoma umeshaiona, itakuwa na play hapa kupitia EastAfricaTV, uendelee kui request. So unalipi la kuambia na watu wanakupataje katika mitandao ya kijamii?
Kwa upande wa Facebook natumia Alan Chris Classic na upande wa Instagram natumia The Alan Chris Official. Ya, na cha kuambia ni kwamba ujio unaofuata ni zaidi ya huu, ya utanikumbuka, ya, kwa sababu nimejipanga vizuri na niko
Uko vizuri.
sawa sasa.
Okay. Watu wanakupataje Instagram na neno lako la mwisho kwa mafans na kitu kama hivyo, lakini ongea kwa sauti ya Wema.
Okay. Instagram jina langu natumia sue.og and also on Snapchat sue.og. Pia napenda kuwaambia fans wangu kwamba I don't have fans, I don't know if I do. Ila I just wanna tell you guys nawapenda sana. I just love you from the bottom of my heart.
This is so cute.
Kisses.
Me think she killed it. Hongera sana. Anyway, I think you'll have fans kuanzia sasa hivi.
Thank you.
Una mpango wa kuigiza?
Probably if a chance come, I'm gonna go for it.
Ah, okay.
Yep.
Alichosema manake maybe anaweza akaenda nayo for it. Unajua Tanzania wengine lazima translate that stuff.
Yeah, naweza ikatokea.
Thank you guys kwa kuangalia show yangu. I love you so much. We couldn't be with T-Boy kama alivyosema jana, he's not feeling okay, but T-Boy, get well soon. We'll miss you. We'll get with you hiyo next week. Next week Tuesday kama nilivyokuambia itakuwa Skyping live. Tuko tuna video battle mbili ambazo mimi nilishachagua ya kwangu. I hope nimeshinda. King Sure. Yeah, mimi nilichagua Nkunda Star, Dimaga. Dimaga Doro, hiyo ndio nilichagua. Anyway, thank you guys so much. Big up kwa familia yangu. Mr. Dama alikuwa anaangalia show. Big up kwa my baby Boo Boo Mpoki. Big up kwa mdogo wangu Kelvin. I love you guys so much. You guys mean everything to me and my mama. I love you so much. Guys, tukutane next week. Follow me on Instagram @VanillaDama. I'm signing out. Ningekuwa na mic ningeidondosha.
Washanipandisha moli na wapaki cha.